Kanisa, tushikamane kwa umoja, tufanye kazi, tupendane, say. Tupendane kama Kristo alivyolipenda kanisa, tushikamane kwa umoja, tena tupendane, kama Kristo alivyolipenda kanisa, tushikamane lele, say, tupendane, aha, hey, tushikamane, tufanye kazi, tupendane, hey, kama Kristo, hey, tushikamane na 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 na. Cheza reggae. 1, 2, go. Hey. Hallelujah. Drop it down. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ni upendo wa namna gani aliyotupa Baba hata kutoa uhai wake juu ya msalaba. Ni upendo wa namna gani aliyotupa Baba hata kutoa uhai wake juu ya msalaba. Ndio maana nasema tupendane, Baba, tushikamane kwa pamoja, tupendane na Baba, tushikamane Baba, oh, tupendane Ubungo, tushikamane yeye. Cheza reggae, cheza reggae, cheza reggae, hey. Twende wote namna hii. Hey. Kama unatimiza upendo wa Yesu, punga mikono yako juu. Wote haleluya. Tupendane, si ukweli, tukitengana ndugu zangu tutafeli. Tujitahidi kwa pamoja ili tufike kule. Tazama tusiumbe na zake kelele. Tupendane ndugu zangu kiukweli, tukitengana ndugu zangu tutafeli. Tujitahidi kwa pamoja ili tufike kule. Tazama tusiumbe na zake kelele. Upendo huvumilia, upendo haujivuni, upendo hautakabari. Tupendane
Kama Kristo alivyoipenda kanisa, tushikamane kwa umoja, tufanye kazi yake.
Baba,
Tupendane kama Kristo alivyoipenda kanisa, tushikamane kwa umoja, tufanye kazi yake. Tupendane kama Kristo alivyoipenda kanisa, tushikamane kwa umoja, tufanye kazi yake.
Zako juu. Alafu we gonna do this, eh? We gonna do this. Hey, wa wa, hey, wa wa, hey, wote tupendane,
Tupendane kama Kristo alivyolipenda kanisa, tushikamane kwa umoja, tufanye kazi yake. Tupendane kama Kristo alivyolipenda kanisa, tushikamane kwa umoja, tufanye kazi yake. Kama Kristo alivyolipenda kanisa, tushikamane kwa umoja, tufanye kazi yake. Kama Kristo alivyolipenda kanisa, tushikamane kwa umoja, tufanye kazi yake.
Sikia. Nahitaji niwasikie hawa. Timu, asante. Tupendane.
Kama Kristo.
Niwasikie. Hey. Aha. Tena tupendane. You guys, I love you. Aha. Again. Ya mwisho tupendane. Hey. Tushikamane. One. A one. Hey.
Tushikamane kwa umoja, tufanye kazi yake, tupendane kama Kristo alivyolipenda kanisa, tushikamane kwa umoja, tufanye kazi yake.
Pigie tena Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Hebu tena mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Nimkaribishe mchungaji tena Masanja kwa ajili ya kumkaribisha mtumishi wa Mungu mwangalizi Ndandala kwa ajili ya neno. Karibu sana mchungaji.
Wakati wanakwaya wanajiweka sawa, mbele yetu tuna ujumbe wa neno la Mungu ambao utaletwa kwetu na mwangalizi wetu wa jimbo Mchungaji Sebastian Ndandala. Sasa jiweke tayari kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu. Halafu baada ya ujumbe wa neno la Mungu ratiba zetu zitaendelea kama kawaida. So leo ni siku ya kumsifu na kumwabudu Mungu wetu. Amen. Basi hebu funika macho yako, mshukuru Mungu kabla ya kumuinua mtumishi wa Mungu. Baba, tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya wakati mzuri wa jioni ambao watoto wako wa kike na wa kiume tumekusanyika chini ya hema hili Mfalme, kwa ajili ya kukuabudu, kwa ajili ya kukusifu. Lakini kabla hatujaendelea kufanya hivyo, asante kwa sababu unayo maneno ya uzima kwa ajili ya mkutano huu. Nami ninamleta kwako mtumishi wako ambaye ndani ya kinywa chake Bwana umeweka maneno yako ya uzima kwa ajili yetu. Asante kwa kuwa umempaka mafuta mabichi kwa ajili ya hadhara hii. Tunalihimidi na kulitukuza jina lako.
Tukiamini na kutumaini ya kwamba Baba, sasa watoto wako tunakwenda kula na kunywa mezani pako katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Amen. Kwa heshima na taadhima nimkaribishe mwangalizi wa jimbo Mchungaji Ndandala achukue jukwaa kwa ajili ya kutuhudumia. Mshangilie Bwana Yesu wakati mtumishi wa Mungu anakuja kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu.
Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Nitoe shukrani mbele za Bwana kwa ajili ya muda na siku ya leo. Asante kwa mchungaji wetu mwenyeji, Mchungaji Rafael, pamoja na uongozi wa kanisa hili kwa kutupa nafasi ya kuweza kujumuika pamoja katika tukio hili la leo. Nilipokuwa natafuta ujumbe wa kuleta siku ya leo, nikaona leo tuzungumze masuala kwa muda huu, habari za kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika Korinto wa kwanza mlango 15 na mstari wa 12 mpaka 17. Korinto wa kwanza mlango 15 na mstari wa 12 mpaka 17. Na kwa sababu tuna muda mfupi nitaenda haraka, kwa hiyo utakuwa makini kufuatilia. Basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka. Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yetu ni bure. Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi. Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yetu ni bure, mlingamo katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Somo ni kufufuka kwa Yesu, msingi wa imani yetu. Inaweza kuita hivyo. Kufufuka kwa Yesu ni msingi wa imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya mambo makubwa ambayo yanajenga msingi wa imani yetu nzuri na takatifu, imani ya Kristo, moja ya jambo kubwa ambalo sisi tunasimama juu yake ni juu ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini jambo lingine ambalo nalo linasimama kama jambo kubwa ni pamoja na kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, muujiza ambao mbingu ziliona kwamba zifanye Yesu alipokuwa anavaa mwili. Akazaliwa na yule mwanamke Mariamu. Na ndio maana Biblia inazungumza kwamba mzao wa mwanamke utakiponda kichwa uzao wa nyoka. Anasema uzao wa mwanamke, hazungumzi uzao wa mwanamume, kwa sababu Yesu Kristo hakuwa na baba wa kibiolojia. Yeye alizaliwa kutokana na nguvu za Roho Mtakatifu na akazaliwa na mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maneno haya ambayo tumeyasoma yanahusu kanisa moja la Wakorinto. Mazingira ya Korinto au mji wa Korinto ulikuwa ni mji mkubwa sana enzi hizo. Wakati waraka unaandikwa, ulikuwa ni mji mkubwa wa tatu kwa ukubwa katika ustaarabu wa enzi zile. Mji wa kwanza ulikuwa ni Rumi, na mji wa pili ulikuwa Alexandria, na mji huu ulikuwa wa tatu. Kwa hiyo ulikuwa mji mkubwa, ulikuwa na jumuiya ya watu wengi, ulikuwa wa biashara, na watu wengi walikuja toka sehemu mbalimbali wakiwemo Wayahudi, Wayunani, Wagiriki, wafanyabiashara na watu chungu zima. Kwa hiyo ulikuwa umeleta watu wengi ambao tungeweza kusema leo kwamba ulikuwa ni mji wa kimataifa. Na kwa sababu ulikuwa ni mji wa mataifa, mambo mengi yakatokea na miungu mingi kaja. Vile ambavyo watu walikuwa wanakuja walileta na tabia zao na desturi zao, na kwa namna hiyo mji ule ulikuwa una tabia nyingine za ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata hivyo mji wa Korinto ulikuwa mojawapo ya tabia ambayo ilikuwa nayo mbaya, ilikuwa ni tabia ya uzinzi na uasherati. Na kwa sababu hiyo ulijulikana kwa njia hiyo. Mwanzo wa kanisa hili la Korinto ilikuwa ni kazi ya Mtume Paulo katika safari yake ya pili ya umishonari. Safari yake ya pili ya umishonari ilimpelekea mpaka akafika Korinto, na baada ya kufika Korinto akahubiri habari njema, akakaa muda fulani wa kutosha, akaenda Efeso. Na alipokuwa Efeso amekaa miaka mitatu, baadaye alipokaribu anamalizia, akapata taarifa juu ya kanisa la Korinto kupitia familia ya baadhi ya watu. Alipata taarifa kwamba kule Korinto kanisa liliacha lilikuwa na tatizo, kuna matatizo kadhaa yaliyojitokeza. Kwa hiyo kazi ya Mungu ikaanza pale Korinto, ikaendelea ikaendelea ikaendelea. Na sasa wakati akiwa kule katika Efeso, kama nilivyosema, akapewa taarifa juu ya mambo yalikuwa yanaendelea kule katika kanisa la Korinto. Familia ya Chloe katika Korinto wa kwanza mlango wa kwanza mstari 11 mpaka 12 inaeleza walikwenda kumuona Paulo kule Efeso, wakieleza habari za kanisa la Korinto lilivyokuwa vikiendelea. Lakini vile vile katika mlango wa 7 inaonyesha vile ambavyo Korinto waliandika barua kuweza kumweleza Paulo juu ya matatizo au kutokuelewa kwao juu ya mambo kadha wa kadha ambayo yalikuwa ndani ya kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kupata taarifa za kina Chloe pamoja na hawa watu na barua ile, akaamua kuandika barua kwa ajili ya kulipeleka tena Korinto. Na waraka huu uliandikwa katika majira kama ya mwaka 54 baada ya Yesu kuzaliwa, na ulipoandikwa ulikuwa na lengo la kubaini matatizo katika kanisa la Korinto na kutoa majibu, suluhu na kufundisha waamini namna ya kuishi maisha ya Kristo katika jamii iliyoharibika. Jamii ile ilikuwa imeharibika kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa miongoni mwa mambo mbalimbali ambayo yalikuwa hayaendi vizuri katika kanisa la Korinto lilikuwa ni tatizo la kufufuka kwa Yesu na ufufuo mzima. Baadhi yao walikuwa wanajua kwamba kufufuka hakupo kabisa. Mtu akifa akizikwa ni moja kwa moja ameshaondoka hivyo. Kwa hiyo wao, baadhi ya Wakristo katika kanisa la Korinto waliingia kanisani wakiwa na dhana hiyo kwamba hakuna kufufuka kwa wafu baada ya hapo. Hata Yesu mwenyewe hakufufuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa ni dhana mojawapo ambayo ilielezwa au ilionekana kuwa dhana ya baadhi ya Wakorinto kuelewa hivyo. Lakini wengine wao walikuwa wanajua kwamba kuna kufufuka ndiyo, lakini si katika mwili. Watafufuka katika hali ya roho tu, mwili hautafufuliwa. Sasa mafundisho haya na mengine yalimfanya Paulo aweze kuandika akielezea katika kifungu hiki juu ya ufahamu sahihi juu ya kufufuka kwa Yesu na nini maana yake kwetu sisi siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza mambo haya ya kufufuka kwa Yesu kwa sababu ni jambo la muhimu, ndio msingi wa imani yetu.
Kama Kristo Yesu hakufufuka, basi imani yetu imekuwa bure mbele za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hebu tuangalie tuone hili fundisho la kufufuka kwa Bwana Yesu kwa muda mfupi. Ukiacha muujiza wa Yesu kuvaa mwili, nimesema kwamba kufufuka kwa Yesu ulikuwa ni muujiza mkubwa. Muujiza mkubwa sana ambayo ilifanyika kipindi kile wakati Yesu alipokaa kaburini kwa muda wa siku tatu akafufuka. Ulikuwa ni muujiza mkubwa mkubwa, ulitikisa watu, ulitikisa kila kitu. Kwa nini ni muujiza mkubwa? Kwa sababu kufufuka kwa Yesu ilikuwa ni tendo kubwa la kihistoria katika Injili, yani habari njema. Na hii ndiyo Petro alianza kuhubiri, yani baada ya Yesu kufufuka na baadaye tunaona Roho Mtakatifu anakuja, Petro akaanza kuhubiri kwa ujasiri na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na moja ya mambo ambayo aliyazungumza na kuyatamka na kuyaeleza ni juu ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba nyinyi Wayahudi mliomtesa mtu yule, nyinyi mliomwangamiza na mkamuua, hivi leo siku ya tatu akafufuka, ndio huyo leo ahadi inatimia kwamba kwa jina la Bwana, kwa jina la Yesu Kristo mambo haya yanatokea. Kwa hiyo akahubiri habari njema katika Matendo mlango wa 2 mstari 22 mpaka 24 kwa ujasiri mkubwa. Na vile vile baadaye kidogo mlango ule wa 3 wa Matendo ya Mitume tunamuona Paulo na Yohana wakienda wakimponya yule kiwete ambaye alikuwa anaomba sadaka pale katika mlango wa Uzuri. Na alipoponywa na baada ya kukamatwa wakaanza kuhubiri habari njema, na moja ya mambo ambayo walizungumza na kuhubiri ilikuwa ni juu ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba huyo Yesu ambaye alimtesa, huyo Yesu ambaye alikufa amefufuka, ni mzima na ndiye anayefanya kazi hivi sasa hata kwa mtu huyu ambaye ni kiwete mnayemwona mbele yenu. Bwana Yesu asifiwe. Si hivyo tu, kwa njia ya ufufuo wa Bwana Yesu Petro na Yohana walikamatwa kwa sababu walikuwa wanahubiri habari za ufufuo katika Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 2. Habari za kufufuka kwa Yesu kikawa ni msingi mkubwa kuhubiri kwao. Na kwa kweli mitume wote ambao wamepita pamoja na nyaraka zote za Paulo zilikazia moja ya mambo ambayo yalikaziwa ilikuwa ni juu ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo ni uthibitisho kuwa kifo kimeshindwa, sawa sawa na Korinto wa kwanza mlango 15 mstari wa 20 mpaka 23. Hakuna kifo tena ambacho kinaweza kusimama mbele ya Yesu. Yesu alikuja ili aweze kushinda nguvu ya kifo, na kwa sababu hiyo kufufuka kwake kunadhihirisha au kunaleta uthibitisho wa kushindwa kwa kifo. Na kwa sababu ya kufufuka kwa Yesu, Agano Jipya linaeleza kufufuka kwa Yesu kuwa ni jambo la kipekee katika dunia, kwa sababu yeye ni limbuko la waliolala. Kwa maneno mengine, tangu nyakati za Agano Jipya huko nyuma hakujawahi kutokea kitu ambacho Yesu kilifanyika kwa Yesu alipofufuka siku ya tatu. Watu wote waliolala kuanzia huko mpaka nyakati zile, wote hao walikuwa wamelala, hakuna hata mtu mmoja ambaye alipata ufufuo kama vile ambavyo Yesu aliupata. Kwa hiyo yeye akawa ni mzaliwa wa kwanza wa watakatifu wote, kwa maana kwamba yeye alikuwa ni limbuko la waliolala. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo huyu analeta Agano Jipya likieleza kitu cha tofauti ambacho hakikuweko huko nyuma. Ndipo Paulo anasema kuwa kama Kristo hakufufuka, imani yetu imekuwa ni bure. Anawaambia wa Korinto walikuwa na mashaka juu ya kufufuka kwa Yesu kwamba hakufufuka na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukitaka ujue kidogo undani wa kufufuka kwa Yesu, inabidi uende pale ambapo Yesu alizikwa. Yesu alizikwa kwenye kaburi mojawapo la makaburi mapya kabisa yaliyochongwa ya yule mtumishi, na mtumishi anaitwa Yusufu wa Arimathaya. Ndiye aliyechonga lile kaburi, na baada hapo zamani zile enzi zile watu walikuwa wanazikwa kwa njia ya kuchonga kama chumba kwenye mwamba, halafu anazikwa, anawekwa kule, halafu kunakuwa na jiwe kubwa ambalo wasomi watafiti wanasema kwamba ilikuwa na uzito kama kilo 1000, kama tani moja hivi, linawekwa pale, akishaweka ndani.
Hivi ndivyo ilikuwa enzi hizo walivyokuwa wanafanya. Sasa hivyo ndivyo ambavyo Bwana Yesu alizikwa katika mazingira na utamaduni wa nyakati zile, wakati habari hizi zilipokuwa zikiandikwa. Ndivyo ambavyo kaburi la Bwana Yesu lilivyochongwa toka katika mwamba chini ya uangalizi wa Yusufu, tajiri wa Arimathaya, mwanafunzi wa Yesu. Inasoma katika Mathayo mlango 27 mstari wa 57 mpaka 60. Kwenye mlango ulifungwa na jiwe lililochongwa la mviringo ambao lingeweza kuwa na uzito wa kama nilivyosema tani moja. Kaburi kuwa tupu lilishuhudiwa na injili zote nne. Yaani injili zote nne zimezungumza habari za kaburi hili ambalo hapo mwanzo lilichongwa, Yesu akaingiza, lakini sasa ni tupu. Yaani kaburi ni tupu, hakuna mtu, kwa sababu yeye ambaye amekuja akiwa na funguo za kushinda mauti na kifo amekuja kuondoa, na yeye mwenyewe akawa mzima, hayuko tena kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hii inazungumza juu ya msingi wa imani yetu. Mojawapo ya misingi ya imani yetu ni kwamba Yesu Kristo alifufuka na yu hai leo. Kuna baadhi ya wapinzani wa kufufuka kwa Yesu ambao wamejitokeza wakizungumza habari za kupinga hilo tendo la kufufuka kwa Yesu. Shetani atafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba kweli hii ya kufufuka kwa Yesu inaminywa, haiwezi isizungumzwe, isiweze kuaminika. Sasa mtumishi mmoja anaitwa Litro anazungumza baadhi ya mambo ambayo yametungwa na wanadamu au na adui kuzuia ukweli huu kwamba Kristo Yesu alifufuka. Moja ya dhana ambayo inasemwa katikati ya watu ambao wanakataa Yesu, wanasema kwamba Yesu aliibwa. Kulikuwa na kuibiwa kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hata yule kuhani mkuu katika Mathayo 28 mstari 11 hadi 15 alibuni uongo huu. Katika hali ya kawaida askari kukiri kwamba mtu ameibiwa chini ya ulinzi halikuwa ni kitu ambalo haliwezi kufikirika. Katika enzi zile askari akipewa nafasi, akipewa kazi ya kulinda kitu au kulinda mtu, ole wake kama mtu huyu akamponyoka, kwa sababu anahatarisha maisha yake mwenyewe. Na kwa kweli watu wa enzi zile walikuwa wanauawa. Kwa hiyo kusema kwamba aliibiwa, watu wangejiuliza aliibiwaje? Na kama aliibiwa, hao maaskari wamechukua hatua gani kuona mtu ameibiwa? Kwa hiyo hii dhana ikawa haina nguvu wala si hoja mbele ya neno la Bwana la uzima. Mnakumbuka wakati ule Paulo na Sila walipo gerezani, walipokuwa na msifu Mungu kwenye gereza, hapo baada ya hapo Mungu akashuka, na baada ya hapo tunaona milango ikawa wazi. Yule askari akataka kufanya nini? Akataka kujua. Kwa nini anataka kujua? Kwa sababu alijua kwamba kama watu wale wamepotea, kama watu wameondoka, ni wazi kwamba mimi kitakachofuata ni kifo, kwa sababu sikutimiza wajibu wangu. Kwa enzi zile kuibiwa ilikuwa si jambo ambalo linaweza likafikirika. Lakini vile vile watawala wa Kiyahudi wa Kirumi walichukua mwili wa wanasema kwamba walichukua mwili wa Yesu. Yaani kuna dhana nyingine ya uongo kwamba watawala wa Kirumi na Kiyahudi waliuchukua mwili wa Yesu ukapeleka mahali ambapo hakujulikani. Hoja hii haina maana kwa sababu wasingeweka askari basi. Wasingeweza askari kulinda kaburi ambalo baadaye wanaamua kuuchukua. Na kwa hakika huyu Litu nataka ni mkote hapa akieleza kwamba ni kwa hakika ili kuthibitisha kuwa Yesu hakufufuka wangefanya maonyesho. Maana kama Yesu kama wamemchukua huyo Yesu hakufufuka, wangemfanya maonyesho, waonyeshe duniani kote kwamba jamani, Yesu ni huyu hapa, wala hajafufuka, amekufa. Lakini hilo halikutendeka. Maana yake ni kwamba kwa kweli Yesu alikuwa ameshafufuka tayari. Sema amen. Wanawake waliokwenda asubuhi kuangalia kaburi, kwenye kaburi lililohusika walipotea. Yaani kuna dhana kwamba hawa wanawake waliokwenda kuangalia ile kaburi la Bwana Yesu walikuwa wamepotea, kwa hiyo wakaonyesha kaburi ambalo sio lenyewe. Hiyo ni dhana nyingine ambayo inapinga juu ya ukweli kwamba Yesu Kristo alifufuka. Hii dhana haina ukweli wala haina, ina hoja mbaya, ina hoja ambayo haina nguvu. Injili zote tatu za injili zote tatu za zile tatu za mwanzo, Injili ya Mathayo, Luka na Marko zinaeleza kuwa wanawake hao walikuwepo wakati Yesu anakufa na kuzikwa. Walikuwa watu timamu, hawakuwa na ugonjwa wa akili kwamba wasielewe, walikuweko pale. Kaburi alikuwa katika eneo la jumla la kuzikia wafu, isipokuwa lilikuwepo sehemu ambayo Yosefu wa Arimathaya alinunua. Yaani kaburi Bwana Yesu ilikuwa si rahisi kuweza ukapotea, kwa sababu lilikuwa limejengwa mahali maalum ambayo yule tajiri alinunua. Na kama ilikuwa limejengwa mahali maalum, haikuwa rahisi kuweza kupotea. Kwa hiyo hoja hii ikawa haina msingi. Jina la Bwana ibarikiwe. Nasema neno haya kwa sababu kuna wakati ambapo tunahitaji kusimama kuitetea imani yetu. Na duniani leo kuna watu ambao wanapinga imani yetu ya Kristo. Moja ya mambo ambayo wanapinga ni juu ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na siku ya leo haya machache yanaweza kutusaidia kutupa maarifa ili kwamba tuweze kusimama na kuwaeleza wale ambao wanauliza juu ya tumaini tuliokuwa nalo katika Bwana, tuwaeleze waweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Halafu vile vile kuna dhana inayosema kwamba Yesu Kristo hakufa bali alizimia na baadaye akazinduka. Yaani Yesu Kristo pale msalabani akazimia azimia hivi, na baada ya kuzimia azimia hivi akawekwa kwenye kaburi, halafu baadaye akazinduka. Na kwa sababu akazinduka hakufufuka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa hii hoja hii ilikuja miaka ya karne ya 18 ambapo kulikuwa na uzushi mwingi sana. Isingewezekana kuzimia kwa siku tatu ikikumbuka kwamba alikuwa dhaifu. Kumbuka alikuwa dhaifu. Alipopigwa mjeledi na kadhalika alikuwa dhaifu. Sasa akae azimie siku tatu halafu azinduke. Hii haiwezekani. Pili, Yesu asingeamka na kisha kulibingisha ile jiwe la kilo ngapi? Kilo 1000, yani tani nzima alivingirishe wakati hana nguvu, kwa sababu alipokuwa amemaliza kazi pale msalabani alikuwa hana nguvu. Amen. Vile vile asingetoka kaburini na kuwashinda askari waliolinda kaburi, maana walinzi walikuwa pale. Lakini vile vile Yesu alichomwa mkuki kwenye ubavu, na kama alichomwa kwenye ubavu ni wazi kwamba kuishi kwake kusingeweza kuendelea. Ziko hoja nyingine ambazo watu wamezidai kwamba Yesu hakufufuka, lakini zote hizo haziwezi kusimama juu ya ukweli kwamba Bwana Yesu alifufuka. Hoja zote hizi haziwezi kusimama. Hoja pekee ya kueleza juu ya kilichotokea ni kwa kuwa Yesu alifufuka siku ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Kukubali ushuhuda wa mashahidi walioona mambo yalivyokuwa wakati wa kufufuka pengine ni jambo lingine tunaloweza kulitathmini kidogo. Maana kulikuwa na mashahidi wa watu ambao waliona au walishuhudia matukio yale ya siku zile ambazo Kristo alikuwa anafufuka. Sasa sifa za watu hawa ambao walikuwa mashuhuda ni hizi zifuatazo. Moja, hao mashahidi walipaswa kuwa ni watu wanaoaminika. Yaani tupate watu ambao walikuwa wanaaminika, waliona kwa macho yao kile kilichotokea juu ya Yesu kufufuka. Sasa tunaona wale mitume wote 11 walikuwa ni mashahidi wa jambo lile. Sasa watu hawa ni watu ambao wanaaminika, waliaminika na Yesu mwenyewe, ndio maana akawachagua, na kaaminika na Wakristo wengine ambao walikuwa wameanza kumwamini Yesu. Kwa sababu hiyo basi hatuna shaka kwamba watu hawa ambao walishuhudia habari za kufufuka kwa Yesu ni watu wanaoaminika. Sifa nyingine ni kwamba idadi ya mashahidi ni budi iwe idadi ya kutosha. Mashahidi ambao walishuhudia mambo haya yakiendelea, inapaswa kuwa idadi ya kutosha ili tuweze kujua kwamba kweli jambo hili lilitokea. Sasa maandiko yanazungumza kwamba kuna zaidi ya visa 12 vinavyoonyesha kuwa Yesu alikuwa amefufuka. Na katika hili maandiko yanasema Yesu alionekana kwa watu zaidi ya 500. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Paulo anakuja kuzungumza baadaye. Tena sasa kwamba kuna wengine wao bado wanaishi, hawajapoteza maisha yao.